Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Leo ni siku ya amani duniani, right? Yes. Lakini amani kwenye upande wa mahusiano ya Tunda pamoja na CASTO DICSON, in fact ni kwamba haiwezi kawepo kabisa kwa sababu ya hali ambayo ni ngumu kwa upande wa CASTO DICSON anayoipitia right now. Ikumbukwe kuwa penzi kati ya CASTO DICSON pamoja na Tunda ilikuwa ndo penzi ambalo lina trend zaidi na ambalo lilikuwa linaonesha hali ya kutokuwa na mushkeli kabisa. At the end watu wakawa wanasema kuwa hili litakuwa moja kati ya mapenzi ambayo yatakuja kudumu kwa kipindi kirefu kama sio daima. Lakini leo hii ndo penzi ambalo sasa hivi linaweza kumtesa kabisa CASTO DICSON kutokana na baadhi ya vitu ambavyo ameshavifanya kwenye maisha ya Tunda. Naweza nikasema pia kwenye maisha yake kwa ujumla, kwa sababu vinginevyo ni vitu ambavyo kufutika haviwezi vikafutika kirahisi hata kidogo. Kwa mfano, CASTO DICSON ameweza kuchora tattoo ya Tunda kwenye mkono wake, kama sijakosea ni mkono wa kushoto, kama ambavyo unaweza ukaiona pia kupitia skrini yako hapo juu, na ni moja kati ya tattoo ambazo zimechorwa na zisizoweza kufutika kirahisi zaidi, labda kwa njia ya kitaalamu ambayo itakuwa ni ya gharama pia ama ya bei ya juu pia. Kingine kuwa hata Tunda binafsi kwenye maisha yake aliweza kukiri ya kuwa CASTO ni moja kati ya wanaume ambao kwa mara ya kwanza ametokea kuwa nao kwa kipindi kirefu na alitokea pia kuwapenda. In short ni kwamba alikuwa tayari ameshajenga kibanda kwenye moyo wa CASTO DICSON na pia alishawahi kujenga kibanda chake pia kwenye moyo wake binafsi juu ya penzi la CASTO DICSON. Lakini kutokana na maisha kama unavyoelewa ya kuwa huwa yana mambo mengi sana, inasemekana mtu wa kwanza kabisa kuweza kumwacha mwingine basi ni Tunda ambaye ameweza kumwacha CASTO DICSON, na akawa anasema kuwa yeye hahitaji maisha ya kuumizwa, maisha ya kusumbuliwa, maisha ambayo yanamfanya aweze kukosa uhuru wa kufanya mambo yake binafsi. Kama unavyoweza kukumbuka kipindi cha nyuma kidogo ni kwamba CASTO DICSON aliweza kuahidi ya kuwa Tunda hata kuwa moja kati ya wanawake ambao watakuwa wananengua kwenye video za watu kama video vixen, na moja kati ya sababu kubwa aliweza kuiweka hewani, alisema kuwa yeye anahitaji Tunda awe wife material, na akawa amemtaja kuwa yeye ndo wife material zaidi kuwahi kutokea kwenye maisha yake, kwa sababu ni mwanamke anayemfanyia vitu vingi sana, ikiwemo maisha ya kawaida, principles za kila siku, utendaji kazi wa kila siku, na pia amekuwa ni mwanamke pekee ambaye huwa anamuinspire kwenye kila jambo ambalo amekuwa akilifanya. Kama nilivyokuletea habari hapo nyuma kuwa ni moja kati ya wanawake ambao wamemfanya aweze kuwa active sana kwenye kazi, kiafya zaidi na mipango kwa ajili ya maisha yao yajayo, na akawa ameahidi kuwa ni lazima atakuja kumwoa. Leo kama unavyofahamu ya kuwa ni siku ya amani duniani na Umoja wa Mataifa umeweza kuiadhimisha hiyo siku. Automatically ni siku ya amani kwa nchi karibia zote Afrika, nchi karibia zote pia nje ya bara la Afrika, nikimaanisha labda Asia, bila kusahau bara la Antarctica ambalo viumbe huwa hawaishi sana, lakini watu wamekuwa kimaintain ile bara pia, bara la Amerika ya Kaskazini na Amerika ya Kusini, bila kusahau pia bara la Ulaya na Asia. Ni siku ya kipekee zaidi duniani na watu wamekuwa wakisherehekea kwa namna yake pia, ikiwemo nchi za Afrika, Kenya, Uganda, bila kusahau pia nchi ya Tanzania na nchi ya Rwanda na Burundi, wote kwa pamoja. Lakini kwenye mahusiano sasa ya CASTO DICSON pamoja na Tunda, huenda ikawa ni siku mbaya kwenye maisha yao, kwa sababu hawataweza kuifurahia kama ambavyo ilitakiwa ifurahiwe na kila mtu. Hebu niambie, swala la kuchora tattoo ya mpenzi wako kwenye mkono, kifua au kwenye paja au mgongoni, shingoni na sehemu zingine zote ambazo huwa watu wanachora, huwa inakuwaje kwenye maisha ya watu hawa punde ama pindi ambapo wanakuwa wameachana? Of course, kwangu mimi naona ni ngumu sana na huwa inaumiza zaidi. Asante kwa kuendelea kuwa mwana HB TV, na najua pia umesha subscribe. Sema kama ni mara yako ya kwanza kutembelea ndani ya HB TV, hakikisha umesubscribe na unabonyeza pia alama kikengele kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Asante. Ndani na kama ni kwa mara yako ya kwanza kutembelea ama umekwisha kutembelea, na kufanya subscribe kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza. Right. HBTV tumelenga kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania. Subscribe.
Fashion is my talent. Fashion is my everything. Karibuni HB TV.
Usisahau kusubscribe, kulike na